Sasa tupo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport Terminal 3 ambapo tukiweza kuwasubiria Mamelodi ambao wanaenda kukabiliana na Dar Young Africans hapo mnamo tarehe 30 siku ya Jumamosi saa 3:30, saa 3 usiku. Lakini leo ndo naweza kuwasili na kama unavyoona ndo uwanja ndo huu hapo ambapo tunaweza kuwasubiria ili waweze kuwasili, na nadhani ndo gari hilo hapo naweza kusogea karibu ili kuweza kuwapokea, maana hivi si punde wanaweza kuwasili hapa, na naona gari linaweza kusogea hilo, na baadhi ya watu ambao wanaweza kupokea hii timu wapo karibu. Hivyo tuweze kusubiri tujue au tuwasikie wana yapi ya kusema na vipi kuhusiana na safari yao tangu kutoka huko walipotoka mpaka kuweza kuwasili hapa Dar es Salaam. Kikosi ndo hicho hapo kinaweza kuwasili pamoja na watu ambao wameweza kuwasindikiza, nikimaanisha mashabiki, maana hawajaweza kuja kipekee yao ama kivyao vyao. Wamekuja na sapoti kubwa ya mashabiki kama unaweza kuwaona mashabiki pamoja na wenyewe. Kikosi kikubwa ama kikosi kizima ndiyo hicho hapo kinaweza kushuka ili kwenda kupanda katika chombo ama usafiri ambao wameweza kupangiwa ili kuweza kwenda kambini kwa ajili ya kujiandaa ama kujipumzisha, kupumzisha mwili pamoja na akili kwa ajili ya mechi yao ya kesho kutwa hapo Benjamin Mkapa. Ndio hapo wanaweza kuona wanatoka mmoja mmoja, maana kama tunavyojua desturi ya sehemu za usafiri ama vyombo vya usafiri, basi unakuwa kuna kanuni na sheria zake. Huwezi kutoka kwa kurupurupu, lazima utoke kwa mpangilio maalum, na ndio kama unavyoweza kushuhudia, ndio hao wanaweza kutoka na wamejipanga haswa, wamejikoki zaidi, kwa sababu kama unavyoweza kuona wamekuja na vinywaji vyao na vyakula vyao mbalimbali. Sijajua na mizigo mengi haswa, yani ndo wameamua haswa, kwa sababu ni wamekuja kivingine zaidi, yani wamekuja kiukweli ukweli haswa, yani wamejikoki zaidi yani. Hawa hapo wameweza kuwasili. Fanya nao hata mahojiano kwa mmoja mmoja ili tuweze kuweza kushuhudia ama kusikiliza walicho nacho. Hawa hapa ndio wenyewe ndo wanaweza kushuka ama kwenda, ndo kama unaweza kuwashuhudia hawa hapo wenyewe. Nani ya kumuomba? Kikosi ndo hicho tunaenda nacho kama hivi unavyoshuhudia. Wameamua sasa ndio wameshuka wote kwa pamoja, kundi zima ndo hilo za kuliona wameshuka haswa hawa hapo wenyewe Mamelodi Sundowns almaarufu Masandawana, ndo hao hapo wenyewe hao wako vyema na wanaonekana. Hi.
Hello.
How was your journey?
I was good.
How have you prepared through Young Africans?
Eh?
How have you prepared to fight with Young Africans?
We will see them on Saturday. We will see them on Saturday.
Yeah. Ya kuweza kukujuza wewe mtazamaji ili uweze kushuhudia na kusikia wana
Freddy Zongo. Freddy, the truck is for us, for you.
Okay, for Freddy and
Yes, the truck, and we have the poster as well.
atakubali. Miongoni mwa usafiri ambao wameweza kuandaliwa ni pamoja na hili gari mbele yako, si lingine bali ni kutoka kampuni ya Happy Nation, ambapo ni miongoni mwa magari ambao wameweza kuandaliwa ili kuweza kupanda kuelekea katika kambi ambao wameandaliwa ili kuweza kufikia. Kuna kampuni mbili ambapo ni kampuni hii ya Happy Nation kama unavyoweza kushuhudia mbele yako, ndio wameweza kuandaliwa ili waweze kupanda, na ndio wameshaweza kupanda kwenye gari wakisubiri sasa muda mwafaka wa safari kuanzisha. Imekuwa ni vigumu sana kupata interview zao kutokana na uchovu waliokuwa nao na heka heka za kutaka kupumzika ili kupumzisha miili yao. Hatimaye baada ya muda mrefu kuweza kuwasubiri Mamelodi kuweza kuwasili hapa Katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa ameweza kuwasili na tumeweza kushuhudia hapo katika video chache nyuma kwamba wameweza kuwasili na wamepanda kwenye magari husika walioanza kuandaliwa na wameondoka, na hatuna lingine la ziada ambalo tunaweza kukujuza ama kukuonesha, lakini hayo tulikuonesha tunaweza kukujuza pasina shaka umeweza kuridhika nayo ama kutosheka nayo. Hadi kufika hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Swabra Mohamed, hadi wakati mwingine, asante.